Tara. Usi mke wangu.
God have mercy upon us.
Nafikiri tu akanikula simu yangu.
Mke wangu. Wewe ni mke wangu kabisa halali wa ndoa. Na tumefunga kanisani, haki ya Mungu, Mungu shahidi pamoja na padre aliyotufungisha. Umesikia? Sasa inakuwa kuaje wewe, inakuwa kuaje? Unadanganya nini yani kwa huyu jamani? Kitu gani kilichokudanganya nini? Ash. Yaani mwanangu mimi naongea alafu endelea kumlambisha lambisha mwanangu vya ice cream mke wangu mwanangu. Wewe uone hata aibu mwanangu. Alafu ili jamani bubu au?
Yaani hatukuelewi.
Sasa kwani mke wangu wewe maana oni unijui mimi mpaka hata hauna hata ile mshtuko.
Baby, kama nilivyokuambia, mimi ndo maana ulivyoniitia mtaani kwako sikutaka kuja kwa sababu muone nilikwambia siku ile tukutane mahali uje tukutane tuongee, lakini nimekusikiza wewe kwa sababu nakujua nakupenda. Ila sasa hii au unamjua?
Sema nini? Sema nini blaza?
Maana inaonekana kama nakujua hivi.
Yes.
Simjui mimi.
Hamna blaza,
Inaonekana kama nakujua hivi.
Hapana.
sikia sasa mimi nilikuwa nafikiri tu kwamba labda nikisema mke wangu utashtuka, umeona bwana? Ila bwana mimi shida yangu bwana mimi ni lambe blaza. Ni lambe. Hapa mate yasha mdomoni.
Kumbe.
Tuondoke zetu.
Eh?
Tuondoke zetu. Tuondoke zetu.
Huku na kufananisha kwa wanawake kuso kuzuri. Mimi nilikuwa najua mke wangu kumbe sema hajajua tu kama mimi nilikuwa nimemfananisha ni. Sema hii kusema nani hii? Target ya kulamba sio.